Kwa hiyo kinachotokea, hebu sema hey, nataka nikupe vitu hapa. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hii nje ni rangi ya ngozi. Niongee sayansi kidogo. Sayansi kidogo. Rangi ya ngozi inapokuwa nyeusi ina maana kwamba una color pigment nyingi. Wazungu wanasema una melanin nyingi. Yaani zile color pigment zikiwa nyingi, ngozi inakuwa nyeusi zaidi. Na mzungu zile color pigment ni chache, na ndio maana ngozi yake kidogo ni lighter kwa sababu ya color pigment. Kwa hiyo sisi wa Afrika rangi yetu ya ngozi inaonyesha ni original. Na ndio maana waliosoma sayansi unajua recessive na predominant. Sikiliza kidogo nikupe madesa hapa. Recessive na predominant. Kwa mfano white is recessive, blue is recessive, lakini black is predominant. Maana yake ni hivi. Maana yake ni hivi kwamba ile color pigment kwa Mwafrika ziko nyingi sana. Na ndio maana unaona hivi Waafrika kwa Waafrika, weusi, mweusi mmoja kutokea Chato na mweusi mwingine kutokea Zanzibar, wakioana wana uwezo wa kuzaa mzungu. Ndio maana unamwona albino ana melanin chache na ana blonde hair. Albino ana melanin chache, ndio maana rangi yake inakuwa vile ilivyo. Na mzungu ana melanin chache, ndio maana rangi yake inafanana ya albino. Kwa kadri unavyozidi kuwa mweusi ndio unavyozidi kuwa baba lao. Unaelewa eh? Unanielewa eh? Kwa kadri unavyozidi kuwa mweusi ndio baba lao. Wala usilaumu hii ngozi yetu, ndio originality. We are powerful. We are origin. Hey. Ni wewe tu unayejikomba komba kwa wazungu. Hey, you know, this white man. Si tunailinda Tanzania yetu. Tunailinda Afrika yetu. No matter what it takes. Arise Tanzania. Arise a nation of God. Sasa niendelee kidogo. Kwa hiyo mweusi na mweusi wakioana wanaweza wakazaa mzungu. Lakini mzungu kwa mzungu wakioana hawazai mweusi hata kama wafanyeje. Unaelewa? Yaani mweusi kwa mweusi wakioana wanazaa mzungu. Kwa sababu ile ngozi maana yake ni melanin chache, anakuwa kama albino hivyo. Lakini wazungu kwa wazungu wakioana hata kama wafanyeje hawazai mweusi, labda wampake masizi, hawazai mweusi hata kama wafanyeje. Hii inatuambiaje? Inatuambia kwamba ina maana weusi tuna mzungu ndani yetu. Ina maana sisi weusi kuna mzungu ndani yetu, lakini wazungu hawana mweusi ndani yao. Ina maana originality ya wanadamu tangu mwanzo ni weusi. Ndio, hii ni sayansi. Na ndio maana, okay, na ndio maana wazungu walikuwa wanatafuta originality ya mweusi. Wakatafuta tafuta tafuta, mara ya kwanza wakatua pale pale Olduvai Gorge. Wakamkuta pale mtu mweusi ambaye ndiye alikuwa anashika rekodi, ni mtu wa zamani kuliko watu wote, ni Afrika, na ni wazungu waliochunguza hayo. Wakatafuta tena wakapata wa mwisho Lucy ambaye yuko Ethiopia. Wakamwona Lucy wa Ethiopia ndiyo mtu mwenye miaka mingi kuliko watu wote waliowahi kuishi. Mpaka leo hakuna mahala rekodi ya Lucy imevunjwa. Ina maana inatuonyesha mtu wa kwanza kuishi duniani anayeshika rekodi kwenye historia ya dunia anatokea Afrika, sio Canada, sio Marekani, sio Uingereza. Na sisi lazima tujisifu kwa Uafrika wetu na tusiukane wakati wowote. Hallelujah. Do you know what I'm saying? Do you know what I'm saying? Hiyo ni historia ya kawaida. It's secular history. Nimewahi kufika pale Ethiopia, mahala ambapo kuna mafuvu ya museum ya Lucy, mtu wa kwanza kuishi Mwafrika mwenye miaka mingi kuliko wote, na waliogundua ni wazungu. Kwa hiyo hawana namna zaidi ya kusema kwamba nyinyi ni baba lao, ila sisi wenyewe ndio tatizo. Sisi wenyewe, kawaida ya watu, mkimwona mtu ana kitu ndani yake mnamsupport ili kitu kile king'ae, baadaye kisaidie taifa. Ndio kawaida hiyo. Waafrika mkiona mtu ana kitu mnajipanga kumshusha. Kuna watu hawashukagi aisee.
Kuna watu hawashukagi. Let me say something, kwa nini hawashukagi? Na wewe mwenyewe unaniangalia, hutashuka kwa jina la Yesu. Wanaotaka kushusha biashara yako hutashuka kwa jina la Yesu. Wanaotaka kushusha kampuni yako nasema hutashuka kwa jina la Yesu. Nasema kama mwana wa Mungu hautashuka kwa jina la Yesu. Nikwambie kwa nini hutashuka. Nisikilize vizuri. Kwa hiyo, hebu sema ulipokuwa kule mbinguni, sasa tumboni mwa mama yako au mwa mamangu ametengenezwa mwili. Sasa Mungu kule mbinguni anaangalia, wanakuchukua wewe kutokea mbinguni, wanakuweka ndani ya tumbo la mama. Labda mimba inaweza kuwa na wiki moja au siku mbili au siku tatu au siku moja au masaa mawili au dakika 40, unawekwa ndani ya tumbo la mama. Sasa baada ya miezi 9 mtoto anazaliwa, mwili ni baba na mama, roho ambayo ndio wewe ni Mungu. Kwa hiyo unaweza kutafasiri mtu ni nani? Mtu ni moyo? No. Ndio maana mtu anasema moyo wangu unaniuma, moyo wako, ila wewe ni nani? Mtu sio elimu. Ndio maana mtu anasema kwamba elimu yangu nimeipata kwa shida sana. Elimu yako, ila wewe ni nani? Labda mtu ni nafsi? Hapana. Ndio maana mtu anasema nafsi yangu imesongwa sana. Nafsi yako wewe imesongwa, ila wewe ni nani? Je, mtu ni nini? Ni elimu. Mbona anasema elimu yangu nimeipata kwa tabu? Elimu yako. Mtu ni nini? Mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba, na nyumba inaitwa mwili. Mtu akitoka ndani ya nyumba yake, kwa lugha ya Kitanzania amefariki, au ametutangulia mbele ya haki, au amekufa, au amemaliza kazi yake. Kwa hiyo kifo si kitu. Kifo ni roho kutoka ndani ya mwili wa mtu ikarudi ilikotoka. Wanasema ametangulia mbele ya haki au ameitwa na Bwana kwa lugha ya kiroho. Sasa hebu sema Sikiliza vizuri sasa. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kufanya kitu isipokuwa amepewa na yeye atoae. Hebu sema hakuna mtu anayeweza kufanya kitu isipokuwa amepewa na yeye atoae. Sasa wewe sasa wakakuchukua kutoka mbinguni wakakuingiza ndani ya tumbo la mama. Lakini kabla hujaingizwa ndani ya tumbo la mama, Mungu amekupa kazi ya kutimiza hapa duniani. Sio lazima iwe kazi ya kichungaji au ya kiaskofu au ya kishehe au ya kiimamu. Kazi ya kutimiza kwenye taifa. Mbinguni wakaona sasa hivi taifa la Tanzania linatakiwa liwe ndio picha ya dunia. Lakini Mungu anapiga mahesabu, tumpeleke nani? Wakakuchukua wewe, wakakuweka ndani ya tumbo la mama yako, wakakupackage. Hebu sema package. Wakakuwekea kila silaha itakayokusaidia kumaliza kazi yako. Lakini mbingu ikasema tunahitaji siku za mwisho taifa la Tanzania ling'ae. Taifa la Tanzania ndio liwe beacon ya dunia. Tunahitaji siku za mwisho taifa la Tanzania ndio liwe beacon ya uchumi wa nchi. Tumpeleke nani? Kwa hiyo mbingu ikapiga mahesabu ya mpaka leo. Wakakuchukua wewe wakakuweka ndani ya tumbo la mama yako. Bahati mbaya wakati unaletwa duniani ukashushiwa Ruvuma, ukaitwa Mngoni. Ila wewe sio Mngoni, ni kule ulikoshushiwa. Bahati mbaya ulipokuwa unaletwa, lile tumbo lililokuwa tayari kwa ajili ya kupokea mtoto lilikuwa Mwanza. Ukaitwa wewe Msukuma, lakini sio Msukuma, wewe ni mtu wa mbinguni. Bahati nzuri tumbo lililokuwa tayari lilikuwa tumbo la Zanzibar. Ukashushiwa Zanzibar, unaitwa Mpemba, lakini hakuna Mpemba hapo. Bahati mbaya tumbo lililoshushiwa lilikuwa Liwale, ukashushiwa Liwale, wanasema ni mdendeule huyu, lakini sio mdendeule wewe. Wewe umetoka mbinguni ukashushiwa mahali kwa ajili ya mission ya kutimiza hapa Tanzania. Umepewa uwezo wa kuanza mission na umepewa uwezo wa kumaliza mission. Unanielewa eh? Kwa hiyo mbinguni wamekupa na jina lao.